Mashabiki zangu mashosti, kuna kitu kingine nataka niambie baadhi ya kina mama ambao wale hawapendi kufanya kazi. Unamkuta mwanamke ni single mom, hapendi kufanya kazi, anapenda kutembea, kuzurura, kumaliza milango ya watu, kula kula kuma nyumba ya watu. Ndugu zangu, mtakuja kula even poison. People these days doesn't love each other. Utakula hata sumu, mtakula hata masumu sababu ya kupenda milango ya watu. Ndugu zangu, mwanamama, ushauri wa mama lao, fanya kazi. Kazi ya kuuza mwili, kazi ya ku advertise your body is not the work, guys. No one can respect you if you are not respect yourself. Try to respect yourself, to cover your body. To kujiheshimu, kujielewa wewe ni nani, wewe ni mama, lazima ujiheshimu sababu tuko tunakuza watoto wetu wako wanakuwa. Tukuze watoto wetu kwa story nzuri, tusikuze watoto wetu tuna story mbaya. Nini utamshauri mtoto wako wakati we mama mwenyewe ueleweki nyuma wapi mbele wapi? Hujijui unafanya nini katika hii dunia, katika haya maisha. Ukiona mwanamama ni single mama anategemea maisha ya wanaume, huyo hana akili kichwani. Anategemea maisha ya kwenda kuzunguka kwa milango ya watu wa kale, akanywa ndo anaona unaishije kwa mfano kama unaishi maisha kama hayo. Hayo maisha yameshapitwa na wakati, maisha zilipendwa, hakuna maisha ya kutafutana bila sababu. Hivi watu wanatafutana kidili, watu wanatafutana kwa reason. Mtu hawezi kukutafuta bila sababu, mtu anakutafuta kwa sababu, ndugu zangu. Labda mnadili, labda kuna mambo mnataka kufanya, sio kutafutana for no reason. Unaenda kutafuta watu manyumba yao sababu ule, sababu utete, sababu ufanye, sio maisha hayo. Kina mama, nendeni barabarani, fanyeni kazi. Kazi ni kazi, haijalishi. Hata ukiuza banana watu watakuheshimu sababu hutomuomba mtu. Kuombaomba kunazalilisha ndugu zangu. Kuombaomba kunashusha thamani. Kuombaomba kunashusha heshima. Kuuzisha bodi yako, hakuna mtu atakaye kurespect. If you love yourself guys, sell anything to the street.